E bwana, siku zote wanakuambia ukitaka kusimama simama mwenyewe ili uweze kufika pale unapopataka, kwa sababu vya watu siku zote vinakuaga na lawama sana, kwa sababu huwezi kutoboa kama ukitegemea sana mali ya mtu. Nazungumzia kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Mama Diamond Platnumz, kile ambacho kinawasibu na mambo mengi kuzunguka baada ya Hamisa Mobetto kuzaa na Diamond Platnumz. Lakini pia kitu ambacho Mama Diamond aliweza kukasirika sana, kama unakumbuka kile kipindi wakati Dylan anazaliwa, ni kwamba alikuwa na warekodi, lakini pia apart from kwa rekodi pale katika kile chumba cha hospitali kulikuwa kumetegeshwa kamera ambazo zilikuwa zinawarekodi akina Mama Dangote. Alafu pia Hamisa Mobetto alikuwa amekula issue fulani vya amewapigia pande wale watu wa umbea umbea kina Sudi Brown ili waweze kuwarekodi. So issue ambayo ilipelekea mpaka Mama Dangote akakasirika sana na Hamisa Mobetto, kwa sababu issue ilikuwa chini ya maji na wenyewe wana deal naye na kila kitu kilikuwa kinajulikana, lakini mwisho wa siku Hamisa Mobetto akaharibu mchongo mzima ambao upendo na Diamond Platnumz mpaka ukapungua, kwa sababu Diamond Platnumz na mama yake ni pete na kidole. So nowadays tunaangalia kwamba Hamisa Mobetto alifikia time akaenda kwa mganga wa mitishamba aweze kufanyaje kutengenezewa kuwekwa sawa na kina Diamond Platnumz, lakini kupitia mganga yule issue zikabuma, sauti kama nakumbuka hivi nilikuwa ni sauti zikavuma, ikisikika Hamisa Mobetto anamwambia mganga anataka yeye na kina mama Diamond Platnumz mambo yakawe sawa, awatengeneze vizuri pamoja na Zari, wote wakae vizuri, wasimchukie kina Diamond Platnumz ili aweze kuwa na Diamond Platnumz. Apart from that, kiki zikapitika 1 2 3, watu wakazungumza nini, issue ikawa imevuma sana. So maana mida inavyokwenda na watu waga hasira zinapungua na watu mnazidi kuishi vizuri, lakini mwisho wa siku tukaona Hamisa Mobetto amejirudisha kwa Diamond Platnumz. Baada ya kujirudisha kwa Diamond Platnumz fulani hivi, Mama Dangote inasemekana alimkuta siku moja pale Madale na akaamua kumvuta mbaya, kumtupa nje huko alikuwa ametoka Kigoma hivi, na akamwacha huko nje. Kama unakumbuka kipindi hicho Mama Dangote ametoka Kigoma. So issue ikabuma ikavuma ikavuma ikawa mbaya zaidi. Nowadays tunaona Hamisa Mobetto anatamani amani, peace, anataka kuweka peace pamoja na Mama Diamond Platnumz ili mambo yawe vizuri, lakini tunaangalia hiyo ni peace kweli anaitaka ya kawaida ama anataka Mama Diamond Platnumz amsamee ili aweze kurudiana na Diamond Platnumz? I don't know, lakini anachokijua ni Hamisa Mobetto ndani ya moyo wake ni nini anakitamani. Baada ya kujua pale The Switch akiwa ameenda kutambulisha wimbo wake na kufanya mambo yake nini mawili matatu hivi, lakini kitu kimoja akaomba ni kwamba apatanishwe na Mama Dangote, yani Mama Diamond Platnumz, na issue ikae kwenye mstari, kitu ambacho kinaonekana kutokubaliwa na Mama Diamond Platnumz, kwa sababu kuna wimbo fulani hivi Diamond Platnumz ameweza kutoa katika mtandao wa, kama unavyojua ule wimbo wake ambao unajulikana kwa jina Haunisumbui. Haunisumbui, Haunisumbui ni wimbo ambao umeshika kiukweli, wimbo ambao umesambaa kila kona, ni wimbo mzuri, mimi naupenda kiukweli, na kama unaupenda pia. Lakini mule ndani ukumbuke kuna mistari fulani. Baada ya Mama Dangote kuweza kusikiliza interview hiyo, ni kama alisikiliza, alivyosikia pale Hamisa anaomba afanyiwe mustakabali, yani mambo yaende vizuri yeye na Mama Dangote, basi Mama Dangote akaposti kipande cha wimbo wa Diamond Platnumz ambapo kuna baadhi ya mistari ambayo inaonekana kama vile kumgusa Hamisa Mobetto, ambapo Diamond Platnumz aliimba akisema kwamba mkwe amesha kukataa. Wacha nipa nukuu hapo Diamond Platnumz alipoimba, alichoimba ama alichokiongea kwenye wimbo huu hapo. Na hizo posti mara kubebana, mara eti mabusu mtamaliza bando, unaowatuma kunitukana siogopi mashushushu mi wala michambo, kutwa kwa mapeji feki kama lokole inahusu, mkwe akutaki eti mwenzangu pole mbona kuntu, vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu marufuku, nyota imekufubika usifosi umaarufu, upepo wa kisulisuli umekuchukua na nuksani. Hicho ndicho alichokiimba Diamond Platnumz, au sio? So kitu ambacho kinaonekana kwamba baada ya Mama Dangote kuposti pati hii hapo ya huo wimbo, hasa pale ambapo mkwe akutaki eti mwenzangu pole mbona kuntu, vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu marufuku, nyota imekufubika usifosi umaarufu. Hayo ni maneno ambayo kiukweli ukiyasikiliza kiukweli na umeposti tu baada ya mtu fulani kuweza Issue fulani kuhusiana na wewe, inakuwa kweli inaweza ikawa ni upande huo ikakuwa inamtachi fulani hivi. So wewe kupitia hapa Special for You TV Home of Trends, kutupia komenti yako hapo ni jambo la msingi sana, nitakushukuru sana. Nasema ni asante sana. Yangu ni hayo. Unadhani je, Mama Dangote baada ya kutupia hicho kitu na kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwani nyimbo kaimbiwa nani? Tom Kaka. Basi vitu kama hivyo hapo kiukweli vinahusisha sana, kwani nyimbo kaimbiwa nani? Yani ni swali, alafu Mama Dangote ameshagusa pale, mkwe hakutaki. Sina mengi, jina langu Jack Special kutoka Special for You TV Home of Trends. Kama kawaida nasema asante sana, usisahau kunifollow katika ukurasa wa Instagram natumia JackSpecial_1. Ukinicheck katika ukurasa wa Facebook natumia jmbasha.com ama Jmbasha Music ama Special for You TV ama Nay, yani naijua Afrika yangu. Afu ukiingia pale katika ukurasa wa Twitter utacheki kitu ambacho kinajulikana kwa jina jmbasha_. Nasema ni asante sana, wakati mwingine usisahau kusubscribe, kushare na kuambia wenzako. The one and only Jack Special nyuma ya kipaza. Asante.